Wakati ninajiuliza sana, na mkosi gani nikimpata siku mbili ananiacha na baraka. Mapenzi ya misukosuko, marumbano na mateso, nimechoka, naona mimi nibaki peke. Oh, no. Hey. Asubuhi anakuwa na mwingine, mchana anatoka na mwingine, usiku analala na mwingine. Oh, no. Naumia roho. Asubuhi anakuwa na mwingine, mchana anatoka na mwingine, usiku analala na mwingine. Oh, no. Eh, bana. Ewa, utafute kahera, utafute kahera sasa hapo. Ewa, ndugu yangu, nilikuwa najabirisha kidogo nione kuona kama je naweza kuingia kwenye mpambano huu wa upambanaji. Wakati katika nani hiyo anasema industry ya muziki. Umeona bana? Mimi maana leo nataka nizungumzie mambo yafuatayo wa jamii. Msike tusikilizane, yaani tusikilizanishi. Cha kwanza nataka nianze na kusema kitu kimoja. Katika utafiti nililofanya, nilikuja nikagundua kuna watu mpo duniani kwa sababu ya kuwakera wenzenu. Unaelewa? Kuna watu wapo katika hii dunia kwa ajili ya kuwakera wenzao. Mtu huna tatizo, mtu unaishi kwa amani na upendo, furaha, mshikamano, uwezekanishaji wa kupatikana na kwa hera. Lakini kuna watu wanakuja kufanya exchangeable enticement and future. Kwa Kiswahili wanasema kwamba mtu ana roho mbaya, roho ya ufitinishi, roho ambayo yani haieleweki. Leo nataka nizungumzie katika utafiti uliofanya kwamba watu ambao mna swali, mna sali, watu ambao mnajifanya mko karibu na Mwenyezi Mungu, watu ambao mnajifanya mna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, ambao kila ibada haikukosi, ambao kila swala haikukosi, ambao kila sehemu ya kusema ya Mungu hukosekani, lakini unakuta wewe ni chui uliojivisha vazi la kondoo. Umeona? Chui uliojivisha vazi la kondoo, unajifanya malaika, kumbe kishetani. Unaona wangapi bana? Mtu anapiga magoti kwa unyenyekevu mwenye kanisa, unasema huyu sasa, yani huyu akifika mbinguni nisitulia mbele. Kumbe hata hiyo mbingu hatakuja kuikanyaga kutokana na tabia zake. Wewe unajifanya ni mswariji mzuri, swala tano, nataka kukimbilia hata ya saba. Unasali vizuri, yeye unafikiri pepo ni ya kufikia. Unaswali kila kipindi ukosekani, au kila misa haukosekani mwenye kanisani, lakini unajikuta una duka, una biashara fulani, unafanya biashara fulani, katika biashara yako imejaa dhuluma. Umeona bana, imejaa kila aina ya ufisadi ipo na biashara yako. Kwanza biashara unavyouza, mifuko ya simenti ilikuwa ijenge daraja la pale wananchi, wewe ukaipindisha. Unaona bana, ikaja kwenye dukani kwako. Ni sawa, unaipindisha inakuja mwenye dukani kwako, wakati ni mifuko ambayo ilikuwa ijenge daraja la wananchi, wewe unaipindisha. Na wakati watu waifanya, unatoa na kale kahera ka mifuko ya wizi ambao umeuziwa na mkandarasi fulani, mifuko 80, mifuko 200, unatoa na kafungu, unakwenda kutoa na sadaka. Ye. Mungu hatapokea hiyo sadaka yako hata siku moja. Sadaka ya wizi wizi. Una duka lako mzani kwa chini, umeona bwana, mzani kwa chini umeweka kidogo mnyongoroto. Unajua mnyongoroto? Piga mnyongoroto pale. Ikiingia robo tatu inasoma kilo 1. Robo imeondoka baba hiyo. Kwa hiyo robo unaweza zikusanya zile robo. Ndio unajiongeza mafaida tu, mafaida tu ya udhulumati. Alafu uko mwenye kanisa, baba, jaribu kuangalia biashara vyangu uvilinde, wewe nani kwambia mambo ya mwezi mwezi hayo? Wewe kila unapofanya biashara, akipima mtu dhambi. Akija mtu kununua maharage dhambi, mchele dhambi, unga dhambi. Baba sio pokea na wewe. Ewere. Ah, ye kaye. Yaani wewe utakuwa kuni wewe, nakwambia. Huo ni nini? Ni unafiki. Ni unafiki katika dini. Umeona bwana? Unajifanya wewe swala tano. Kila siku wewe ni Ni unafiki, wanafikia wenzako, viongozi wenzako. Mmeswali vizuri, unatoka nje unaanza, lakini bana fulani bana, huyu ustazi bana huyu, mimi nashindwa kumwelewa, lakini huyu nani bana, mbona kama sadaka, lakini bana, mbona unateta teta, mbona unaleta vifungu vifungu, mbona unataka kuleta mgawanyiko? Wewe hakuna Mungu ambaye anakubali mgawanyiko. Mungu anataka haki na ukweli. Simama, sema haki bana, sisi hatumtaki huyu kwa sababu ya 1 2 3, kwa uwazi na ukweli. Mambo gani bana? Mnakaa kwenye makanisa huko unajifanya oh, sisi wachungaji katika jina tumefanya wewe bwana, lakini unakuta hamuelewani. Mchungaji huelewani na kanisa ambalo ulilohama, ukaenda kuanzisha kanisa lako. Chui na paka, chuki imetawala kati ya kanisa hili na kanisa hili, kati ya waimba kwaya wa misa ya kwanza na kati ya waimba kwaya wa misa ya pili hawaelewani. Umeona bana? Kati ya waimba kwaya vijana kwaya pamoja na wakubwa kwaya hawaelewani. Chui na paka. Usiguse kinanda cha mtu wa misa ya kwanza, unataka baraa. Usiguse ngoma ya vijana kwaya, unataka baraa. Kaswida hii na kaswida hii hawaelewani. Eh? Kaswida hazielewani. Kwa nini kaswida zisielewani? Wakati wote mnamuimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani msielewani? Jamani, mfika tu muone aibu. Kiongozi mzima unaosimamia mambo ya dini, unasimamia watu wamwimbia Mungu. Unajua kuimba kwanza nikwambie, kuimba yani ni kwamba ni kama unahubiri injili, si ndio bwana? Unahubiri injili kwa nyimbo, si ndio? Unahubiri injili kwa njia ya nyimbo. Sasa unahubirije injili ya Yesu au ya Mungu au unahubirije neno la Mungu wakati wewe mwenyewe katika kuhubiri kwa njia ya kuimba wewe uliona kuna mwimba kwaya mwenzako, uelewana kwaya hii, watu wote mnaimba nani kitu kimoja? Ni unafiki. Unafiki kabisa. Nyinyi ndio mnatuchanganya nyinyi. Mnasababisha mpaka wandugu waumini huku tunaingilia na migogoro yenu. Mnashinda kuimba, umekaa hapa unaimba. Akwambia damu amen. Yesu unaona amevaa wigi, ile wigi na kipumbavu. Akwambia yeye kasema. Unaona ile gauni yake? Ile kaishonesha, najua bei yake 1500. Hamna chochote. Kwanza kiangalie. Nakwambia. Hivi mtaweza kweli? Hivi hii mnafikiri kwenda mbinguni ni mchezo mchezo? Yaani nafikiri kwenda tu unaiona mbinguni hapa ndo mbinguni. Ndio mnafikiria. Fikiria Yesu alivyopambana wewe. Msalabani, cheki mapambano aliyopitia. Cheki vipigo alivyopitia vipigo. Cheki alivyotandikwa pale kwenye msalabani. Alafu wewe unataka tu ati nakwambia duniani peponi. Wewe kuimba, ukiimba ni kama umesali mara mbili. Kuimba ni kusali mara mbili. Umeona, unapokea mara mbili. Yaani unapokuwa unaimba, sasa unaimbaje hivyo amuelewani, mnaishi kwa nani? Imekuja hela kwa ajili ya kusaidia watoto fulani. Imekuja hela kwa ajili ya mradi fulani. Imekuja wewe ndio mwezi namba 1. Yaani inakuja milioni ya 200 unachapa 50 baba. Nyinyi mnasali kwa kujionyesha kwa watu. Usisali kwa kujionyesha kwa watu. Sali kwa kujionyesha kwa Mungu. Jinyenyekeze. Wewe, jinyenyekeze. Jinyenyekeze mbele za Mungu. Mungu anataka tujinyenyekeze. Sasa wewe unaleta mambo ya ubishi ubishi kutoka kujinyenyekeza, kujipendekeza. Wewe hujinyenyekezi, unajipendekeza. Jipendekeze sasa. Ndio utakuja kuona moto wake ukifika mbinguni. Mbinguni baba. Kuna watu wanapiga baba. Ay, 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 ay. Kuna malaika wanakung'uta baba. Wewe, mimi nakwambia, mimi si mbinguni na watafahamu. Wewe fanya hivi. Linga, utaona cha mtema kuni. Malaika wanapiga bana. Niishia hapo. Tutaishia hapo. Umeona bana? Tutaonana kipindi kijacho. Salini jamani. Kwa dhati kutoka kwenye moyo. Toa sadaka na zaka ya kwako ya kuhangaika mwenyewe kwa jasho lako. Maana tunakula kwa jasho letu. Sasa wewe hapo kahera sio kwa kwako, umekadhulumu. Umeona bana? Alikuwa kakana kwenda kwenye mradi kakadhulumu. Alafu unaifanya unakwenda kwa unapiga magoti yako unasali unafanya. Wewe bana, unakwenda kuswali lakini huku una bonge la ilizi na kupona namna hii. Una ilizi. Unakwenda kusali hapo. Una mambo mengi mengi, una vyare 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 mwili mzima vyare. Yaani unataka kuchapa vyare muda huo na muda huo unaingia kwenye ibada. Unamiliki majini matano. Fisi 5. Radi 4.
Lakini pale mbele ndio umefumba na macho unasema yes, huyu ndio kumng'ang'ania huyu. Baba katika unamnyosha mtu kabisa mkono ambao umeshatoka kushika ruchatu huko. La la la. Yaani mlikuwa mnaonekana nyinyi yaani ungeweza kukamata wewe. Endelea. Usifahamika wewe. Mtani unakuogopa kote mtaani. Wewe nani wewe waonea hao hao. Acha niimbe na kanyimbo kidogo. Nikifikiria huwa naumia moyoni. Ebane. Nikifikiria huwa naumia moyoni. Yale mapenzi na ahadi ulizonipa. Ebane. Mapenzi ya Mungu. Tunazungumzia mapenzi ya Mungu. Wewe unajua mapenzi ya nini? Umeona sasa unavyo snitch. Nazungumzia mapenzi kwenye Mungu. Nimemaliza, nikushukuru wewe unaoniona kwa sasa hivi pale Dodoma, Nzega, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga, Iringa, Tanga, Kigoma, Unguja, wakote huko. Bila kusema na msahau, mimi mwenyewe brother K tajiri kwa Kigoma, AKA niite Mobimba. Niite kiredio sasa. Mobimba. Mzee wa kiredio. Bwana we. Kama imekotache, utajijua mwenyewe, mimi nimeshakwambia bana.